Wanaume kama wanaume, tusijifanye sisi malimbukeni wa kutafuta dawa za nguvu za kiume. Mashehe, hakuna dawa za nguvu za kiume. Mtu anayekwambia kuna dawa za nguvu za kiume akili yake ni matope. Angalia huyu kiume ana busta zake kuu nne. Busta ya kwanza mishipa ya fahamu, busta ya pili uti wa mgongo, busta ya tatu kiuno, busta ya nne mkundu. Angalia unapoenda kujisaidia haja kubwa, ule mkundu unapopiga stata kule chooni ile bap bap, wakati unapopiga go pale unapomkuta jamani anapiga wepa, lazima apige wepa. Busta nyingine ni ngili. Angalia ngili kwa mwanamume anatunza joto. Lile joto la ngili ndio linalotunza mbegu ya uzazi. Ile mbegu ya uzazi imehifadhiwa na lile joto la ngili. Ndio maana ngili hapatani na baridi wala na mawingu wala na mvua. Ukija mawingu tu ngili anaanza kutafuta joto lake. Joto lake limepotea kwa sababu ya ile baridi. Ndio maana ngili hapatani na maji ya baridi, vinywaji vya baridi. Uzazi inasubirishwa na ile joto. Ile mbegu ya uzazi inaposubirishwa na ile joto, ndio pale unapogonga vitasa vyako pale kama Ronaldo, ile mbegu imesubirishwa. Sasa ile mbegu kusubirishwa kwake ndio mama watoto anapata mwashirio wa lile joto lako. Utamkuta mama watoto naye anapandisha homoni kwa sababu ya lile joto lako. Akipandisha homoni hapa katikati atakutegea kitu kinazunguka namna hii. Inaitwa kifirta au kigololi. Kinaguswa na nani? Na jamaa mmoja anaitwa Hamdala kichwa wazi. Unapokigusa kile prrrr, unamkuta mama watoto anaweweseka kama ana maruhani. Asante. Ladha anaoipata. Mwisho wa siku anakuambia piga penati. Piga penati mume wangu. Sasa ile piga penati ina maana ile mbegu inatolewa na lile joto, inarushwa kama risasi au kama mkuki. Inakwenda kugusa pale kwenye manyaya hasi na chanya. Ikienda kugusa pale pap, utamkuta mama watoto anakung'ang'ania hata kukung'ata aweza akakung'ata. Uweza ukasikia mibusu tu, baby, tia yote, tia yote, ladha anaoipata. Lakini kama lile joto huna, basi ni pale unaroweka tu kamoja chali, miguu chali, kifo cha mende. Ndio unapomshumu huyu jamaa kwa kumtafutia dawa. Ndugu zangu, huyu jamaa hana dawa. Watu wasije kuniuzia madawa akamwambia kuna madawa ya nguvu za kiume. Hakuna. Huyu jamaa hanywi alikasusu, huyu jamaa hanywi chai, huyu jamaa hali pilau, hali ugali. Je, ana mdomo wa kumeza hata panado? Mpaka ukapiga kelele, natafuta za kiume, natafuta za kiume. Anaumwa nini huyu? Sio wanaume tu, hata wanawake wanakosa hamu ya tendo la ndoa. Mwanamke akamkuta na maji mengi sehemu ya siri. Mwanamke akamwambia bwana nipe, akwambia sehemu zenyewe zinauma, kuna vichomi vinakita kama sindano. Ndio pale mnapogombana, labda nimechapiwa, mke wangu anakataa tu kunipa vyombo vyangu. Kumbe sivyo, ni yale matatizo yaliyokuwepo mwilini. Wanawake na wanaume sisi tunashindana kunywa mueneji, kunywa makoka, kunywa mapesi, kunywa mimaji ya baridi. Tunakwenda kujidhoofisha afya zetu sisi wenyewe hatujijui.